Bwana mtazamaji, hapa ni Dar es Salaam na hapa tupo City Center kabisa, tuko katikati ya mji wa Mzizima. Upande wa pili ni bandari salama, lakini hapa ni garden ambako unapatikana maeneo haya ya karibu na benki mojawapo, benki kubwa zinazofanya hapa Tanzania. Garden hii hatujaja kuja kupunga upepo, tumekuja kuzungumza na mkereketwa, mchambuzi wa zamu ambaye huyu bila shaka ni Dosa. Yeye anakwenda kutuambia namna ambavyo amepokea hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika na shirikisho barani Afrika, ambako huko kote tunao wawakilishi wetu ambao ni Simba club shirikisho na Yanga klabu bingwa barani Afrika. Dosa ndio huyu, unaweza kumpata watu kwenye mitandao ya kijamii kama Dosa na mambo mengine kama haya. Atakwenda kutuambia nini ambacho amekiona. Tuanzie kwenye kwa wakubwa, nikiwa namaanisha pale kwenye klabu bingwa barani Afrika, Dar Young Africans wamepangwa kundi A pamoja na vilabu vitatu tofauti. Moja ni majirani zetu kutoka Sudani na wazungumza Al Hilal Omdurman, lakini pia wapo TP Mazembe ndugu zetu wengine hawa kutoka DR Congo, lakini pia wapo MS Alger kutoka nchini Algeria. Achana wale US Alger, hawa ni wengine sasa. Yanga mtarudi pale pale katika ile ardhi ambayo mlikwenda kukosa ubingwa wa shirikisho barani Afrika miaka kadhaa iliyopita. Kwenye hatua ya klabu bingwa barani Afrika, kwa ratiba ilivyokaa na ukitizama Yanga yako, nini unachokiona kwa klabu ya Yanga? Inatoboa kwa nini? Haitoboi kwa nini?
Inatoboa kwa nini?
Ukisema inatoboa unaambia kwa nini?
Haitoboi kwa nini?
Mtu ananiambia kwa nini pia.
Jana uliniambia nina dukuduku.
Dukuduku kwa kifua bwana, nimeitazama makundi nikasema hapa sasa liwalo na liwe. Karibu sana Dosa.
Kwanza ni kushukuru na pili pia nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa uhai, afya tele mpaka leo kutukutanisha tena.
Naam.
Ndugu zangu wa Isike na ndugu zangu wa Sanga TV.
Naam.
Niwapongeze kwa kazi kubwa mnazozifanya kuhakikisha mnapata habari mbalimbali kwa wadau wenu. Story kubwa mitandaoni, story kubwa kwenye bara la Afrika ni draw ya CAF Champions League.
Kabisa.
Draw ya kombe la shirikisho. Hivi shirikisho tuite kombe la wakina mama au?
Utakavyoamua wewe ndo mzungumzaji. Watajibu kwenye comment wenyewe. Atajibu Kisugu kwenye comment.
Ah, utani wetu raha sana. Na kabla ya kwenda, nakumbuka mzee wetu Mwina Kaduguda aliwahi kutoa tamko, wanaoshiriki mashindano ya kombe la shirikisho sisi tunawahesabu kama wanashiriki kombe la wakina mama. Kombe Mwina Kaduguda nafikiri ni shabiki na ni mwanachama na aliyekuwa kiongozi wa Simba Sport Club.
Kina mama. Kabisa.
Hii kauli itamtesa sana maishani mwake. Na mimi ningelikuwa ni baba yangu, moja, ningemshauri akaombe radhi jamii ya Watanzania. Ningemshauri aombe radhi wana sport wote, wadau mbalimbali wa mpira. Na akawaombe radhi zaidi wachezaji ambao wamesajiliwa na Simba Sport kwamba wao wanacheza mashindano ya kina. Unanielewa Isike?
Nakupata uzuri.
Bado hatujaanza, nakupa tu intro.
Sawa sawa, nakuelewa mzee mwenzangu. Mbona kazi?
Kuna mengi yanakuja.
Kabisa.
Lakini Mwina Kaduguda kupitia Sanga TV na wewe Isike, mwambieni Mwina Kaduguda awaombe radhi wa Tanzania wote, awaombe radhi mashabiki na wanachama wa Simba Sport Club na pia wadau wa football, kwa sababu haya mashindano yamewekwa na CAF. CAF ametumia pesa nyingi kuhakikisha wachezaji mbalimbali kutoka mataifa mbalimbali wakwenda kushiriki ya mashindano. Leo Kaduguda anasema wanaoshiriki mashindano ya kombe la shirikisho ni wakina mama. Je, Che Fonde Malone ni kina mama? Tunamuuliza yeye. Je, Mohamed Hussein Shabalala Zimbwe, beki kisiki wa timu ya taifa Taifa Stars, anacheza mashindano ya kina mama? Mwina Kaduguda anatakiwa tuombe radhi.
Okay. Kwa hiyo hili swala la Mwina Kaduguda kuwaomba radhi wana michezo na mashabiki wa klabu yake pia, kwa sababu ipo shirikisho. Sasa sawa, haya tubaki mpaka shirikisho pote mbali. Tuanzie kwenye shirikisho ambako tumeanzia hapo kwa Kaduguda. Kwa kuitazama klabu ya Simba tunazoni wa jadi ambao wametoka kutoka sare 2-2 na Coastal Union Mangush. Wapo kwenye kundi na wao ambalo ndani yake kuna timu kutoka nchini Algeria, kuna Bravo kutoka Angola ambao waliondoa Coastal Union, unaiona na Sfax kutoka nchini Tunisia. Unaona wapi wataniwa kwa jadi klabu ya Simba? Wanatoboa kwa nini? Hawatoboi kwa nini?
Shida kwenye hii nchi kuna wazungumzaji na kuna wapambaji. Ili kundi la Simba unaloliona hili ni kundi gumu sana. Na ukitaka kusikia hayo, kuamini haya maneno, Sikiliza interview ya afisa habari wa klabu ya Simba. Ametaja timu zote, lakini akasema huyu wa Angola huyu tutachukua pointi.
6
Maana yake ni nini? Kwenye kundi kuna timu zinataka zitoke mbili ziende.
4 2
Yeye ameona timu moja ndio dhaifu. Yeye afisa habari wa Simba Sport Club Ahmed Ally ameona timu ya Angola ndo timu nyepesi, kwamba anaamini yeye atachukua pointi 6 home and away.
Ahmed Ally nyepesi
Lakini kumebaki timu ngapi hapo?
2 3, yeye na wenzao wawili Constantine kutoka Algeria
Tatu. Yeye na wale wengine. Anasema huyu mwingine tunaweza tukapata sare. Mwangalie Ahmed Ally. Huyu mwingine tunaweza.
pata sare. Huyu mwingine tunaweza tukapata point tukabishana naye Dar es Salaam na kwake. Kwa hiyo ina maana hapo anamaanisha kwamba kundi ni gumu.
Mimi namheshimu sana Ahmed Ally. Moja ni mhitimu wa chuo kikuu. Ameona kwamba kundi lake lina timu gumu.
Ndio.
Lakini kuna vizuruda mitaani wanakuambia Simba yupo kwenye kundi jepesi.
Wanasema Simba nyepesi.
Yupo kwenye kundi jepesi. Kuna mashabiki na wanachama wa Simba wanakuambia Simba yule robo finali.
Lakini kule hata Ahmed Ally hajaitoa Simba robo finali. Kataja timu alizitaja kuna CS Sfax kutoka kwa Arabu, kuna Simba, kuna Bravo do Maquis kutoka nchini Angola, lakini kuna Constantine pia ambao anatoka Algeria. Yeye kaamini kwenye hizi timu hizi zilizobakia hizi. Hawa Bravo analala nao mbele, anawapiga ubaya afu anamalizia na ubwela, akimaanisha home and away.
Kwa nini hao wengine akusema nawapiga home and away? Ahmed Ally sana anajua wachezaji wa Simba? Si anajua maisha ya Simba? Kwa nini ametoa tathmini yake kwamba huyu Mwangola huyu tutakufa naye nyumbani na ugenini? Kwa nini hao wengine akasema tunapishana? Isike rafiki yangu, hii michuano ni migumu.
Naam.
Yaani mimi kwa taaluma yangu, kwa namna ninavyoelewa uchache wa football, mimi siwezi nikaja nikasema Simba anavuka, Simba anatoka.
Wewe unasemaje?
50 kwa 50.
Kundi hili Simba na 50 kwenda.
She, sisi wa Tanzania tunahitaji dua na maombi.
Simba kundi hili hawezi kwenda robo finali, amefanya mara kadhaa huko kwenye klabu bingwa barani Afrika, amefanya mara kadhaa, amefanya mara moja kwenye shirikisho barani Afrika wakati ule.
Mimi nimesema 50 kwa 50. Sikusema Simba haendi, sikusema Simba anafanyaje? Anakwenda.
Chagua moto baridi.
Ngoja nikuulize, ili timu iende hatua inayofuata, timu hiyo inatakiwa iweje?
Timu ndio ipate matokeo hiyo bora uwanjani, ipate matokeo hiyo na mikakati mizuri, wanakwenda zao robo finali.
Kwa nini Ahmed Ally ameona wale wa Angola ni wakuchukua pointi 6, wengine akasema tutapishana pishana?
Au Constantine mwenyewe akasema anachukua alama moja ugenini, anakuja kulala naye mbele hapa tatu. Alama 4 hizo. Akichukua na hizi 6 10 hizo 10 unabaki nini?
Ndio maana nikasema Ahmed Ally ameitambua timu yake.
Kwamba sio bora.
Ahmed Ally ametambua zile timu anazokwenda kufanyaje.
Tunazo.
Na mimi nimpongeze Ahmed Ally kwa hili. Yaani wewe kama ni kiongozi wa football, haiwezekani tu makundi yakawa yametoka ukasema sisi tunakwenda robo finali. Kocha yoyote duniani ukimuuliza ile swali tunakwenda robo finali, anakuambia mpira dakika 90.
Yule si msemaji?
Msemaji ndo mtu wa kwanza wa kupamba. Mbona Ahmed Ally hapambi hili?
Bwana Ahmed Ally Dosa anakuambia mbona upambi ngomeni. Kwa hiyo Simba ina Kamara rafiki yangu, golikipa wa timu ya taifa Guinea. Simba ina Deborah Fernandez, Simba ina Che Fondoh Malone mtaja, Simba ina utimgongo wa Ateba pale juu. Yaani kweli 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 kabisa timu ambayo ina ndoto, timu nambari 7 barani Afrika, nambari 6 ishindwe kwenda robo finali kwa kundi hili. Hichi kitakuwa kituko cha mwaka.
Shida kubwa ya nyinyi watu wa habari nyinyi, mimi naamini 60% mpaka 70% ni watoto 2000.
Sisi sasa. La kwetu hili. Kabisa, nikitazama wale kweli 2000.
Ni watoto. Kuna mambo mengi hawajui kuhusiana na football.
Okay.
Mwanzoni wa miaka 2000 kuna timu ilikuwa inaitwa Real Madrid.
Hapa Tanzania au hiyo ya siku zote?
Huko Spain huko kuna timu inaitwa Real.
Spain. Madrid.
Miaka hiyo ninakutajia 2004 mpaka 2008 na 9. Madrid na Beckham, Madrid na Guti, Madrid na McManaman, goalkeeper Iker, Madrid na Zidane, Madrid na Figo, Madrid na Raul Gonzalez.
Casillas. Zizou. Luis. Blanco.
Huku nyuma kuna mwanaume mmoja anaitwa Fernando Hierro, kule kushoto kuna Roberto Carlos. Madrid haijai kufanikiwa hiyo.
Huku kulia kuna Michael Salgado.
Madrid hiyo haijai kufanikiwa.
Claudio Makelele kwenye kiungo.
Tuache mapambio. Kuna nyakati lazima tuwakumbushe wachezaji wetu.
Sawa sawa.
Kuna nyakati lazima tuwakumbushe hizi timu zetu
Sawa sawa.
kwamba hizi hatua ni ngumu.
Sawa sawa.
Tukae pamoja, tushauriane, tuone namna gani ya kufanya sisi kwenda hatua robo finali.
Okay.
Lakini tusije tu kwenye vyombo vya habari tunakwenda robo finali.
Okay. Kwa hiyo hapo kuna namna unamwelekeza mtu maelekezo muhimu sana kwamba tusipige mapambio, tusifanye ngonjera, si ndio?
Na ndio maana nikakwambia nchi hii kuna wapambaji na wazungumzaji.
No. Wewe ni nani?
Chagua.
Eh?
Wewe nichagulie.
Wewe mzungumzaji.
Wewe nichagulie.
Ndio mzungumzaji wewe, wewe upambie. Wewe nyeusi nyeusi nyeupe nyeupe.
Sio maneno vizuri.
Nafuata.
Simba na kazi kubwa ya kuvuka hii hatua. Sisemi Simba ametolewa. Sisemi Simba.
Anatolewa.
Mimi jana nimekaa kuna chombo kimoja cha habari.
Ndio.
Namwangalia mtani wangu anasema Yanga ikivuka hatua ya robo finali achapwe bakora kutoka Posta mpaka Kinondoni.
Kisugu Mikoi. Unaogopa kusema maneno majina yetu rahisi namna hii?
Ndio maana nikakwambia kuna wapambaji na wazungumzaji.
Na wazungumzaji.
Lakini
Kwa Kisugu ni nani?
kama mtu anaujua mpira huwezi kutamka haya maneno. Sio, unanielewa Isike?
Kisugu hajui boli, ndio maana yako naisikia hapo.
Kama mtu anajua mpira huwezi kwenda kwenye media ukasema Simba iko robo finali, Yanga iko robo finali. Tupe mikakati. Tupe mikakati.
Mikakati. Kwa hiyo kwako unachotaka unihakikishie kwamba zungumze.
Ndio shida ya Watanzania.
Kwa tuwaambie Simba hamwezi kwenda robo finali.
No. Tuweke mikakati ya Simba kwenda, tuweke mikakati ya Yanga kwenda,
Robo finali. Robo finali. Na kwa hiyo unafikiri mikakati ya msingi ni ipi kwa Simba kwenda robo finali? Kisha mazungumzo ya mediali ya kupamba ngonjera mapambio, hebu tu kwako unafikiri Simba wakifanya ABC inaweza kuwasaidia kwenda hatua ya robo finali, pamoja na kwamba wana rekodi nzuri barani Afrika, inabidi wazingatie kitu gani?
na naheshimu sana rekodi zao.
Okay.
Simba kwenye hatua kama hizi always kwenye 100% 30% ndo inamwangusha. Na ndio maana ukiangalia statistiki ya Simba kwenye mashindano hatua kama hizi, Simba 70% amekwenda robo finali.
Sure. Kabisa.
Sio, unanielewa vizuri?
Nakuelewa.
70% Simba amekwenda na 30% Simba amefanyaje?
Robo finali. Amebaki.
Na Simba kwenye hizo 30% Simba ametolewa kwenye ardhi ya Benjamin Mkapa.
UD Songo Jwaneng Galaxy.
Kaizer Chiefs Simba alifungwa goli 4 kule South Africa.
Kaja pia kaja 23.
Akatoka wapi?
Nje. Dar es Salaam katokea. Kwa tahadhari ya msingi kwanza Simba kuwa makini na uwanja wake nyumbani na kupata uzuri Dosa, na kupata uzuri.
Sijui unanielewa Isike? Tunafahamu kwamba viongozi wetu, wachezaji wetu wanapenda kusifiwa. Lakini sifa sio njia pekee ya kujenga timu.
Njia pekee
Sifa sio njia pekee ya kujenga timu. Wala sifa sio njia pekee ya kumjenga kiongozi wako. Ukisoma Taurati, Injili, Zaburi na Qur'ani inasema sisi binadamu hatujakamilika, kweli sio kweli?
Rebecca kweli.
Sisi wa Tanzania tuna tabia kuwapa sifa viongozi wetu 100%.
Kwa tunawasifia sana kina Engineer, kina Mo Dewji, tunawasifia sana kina Deborah Fernandez, kina Aucho.
Au kina injinia umesema wewe. Nimesema sisi wa Tanzania tuna tabia kuwasifia viongozi wetu asilimia, tuna tabia kuwasifia wachezaji wetu asilimia, lakini wanasahau kwamba football ni dakika 90.
100. 100. 60. Kwa hiyo
Wanasahau kwamba football ni mchezo wa kushindana.
kabisa.
Wanasahau kwamba football inategemea na mtu alivyoamka siku husika. Isike, mshukuru sana Mwenyezi Mungu na nijua kabla hujamaliza mwendo wako duniani.
Isike. Amin. Amin. Napata dawa sana, napata dawa sana. Nimependa namna ulivyozungumza kuhusu Simba.